Happy Sunday mtazamaji, karibu hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Mtazamaji, vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anapokelewa kanisani pale mwaka wa 2022 ni tofauti na vile ambavyo kanisa sasa hivi limekuja kujitenga na William Samoei Ruto. Kanisa lililomsupport William Samoei Ruto sasa hivi ndilo hilo hilo kanisa ambalo linamkashifu William Samoei Ruto na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kanisa lilionekana ya kwamba lilikuwa linamsupport William Samoei Ruto na hakuna mtu ambaye alidhani ya kwamba kanisa siku moja lingesimama kinyume na hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa hivi mtazamaji wangu, mambo yamebadilika. Hata kanisa linasikia uchungu vile ambavyo Wakenya wanahisi kuhusiana na gharama ya juu ya maisha, vile ambavyo Wakenya wanaendelea kutozwa ushuru zaidi, vile ambavyo serikali ya William Samoei Ruto imeondoa Wakenya kwa ile NHIF na wanakuja sasa kwa hii SHIF. Jambo ambalo pia kanisa limekuja kusimama na kupinga mambo kama haya. Yaani mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuja kuonekana ya kwamba yeye anafanya kinyume na vile ambavyo alikuwa amewaahidi Wakenya pale mwaka wa 2022. Na kitu ambacho kilifanya kanisa liweze kumwamini William Samoei Ruto ni kwamba kanisa lilikuwa linamwombea William Samoei Ruto, kanisa lilikuwa linamruhusu William Samoei Ruto afanye kampeni zake pale kanisani, na kanisa liliweza kumsupport sana William Samoei Ruto ashinde kile kiti cha urais pale mwaka wa 2022. Lakini sasa ndio ili kanisa ambalo linaongoza na kutamani hata William Samoei Ruto angetoka mamlakani leo hii, kwa sababu hata wao wanahisi ya kwamba nchi ya Kenya haiendelei vizuri chini ya uongozi wa William Samoei Ruto. Kila uchao manabii wa Mungu wamekuwa wakitabiri, mapasta, wachungaji wanatabiri tu mambo mabaya kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Wengine wanasema ya kwamba wameona William Samoei Ruto akiwa ametiwa pingu. Wengine wanasema ya kwamba wanaona vijana wa Gen Z wakirudi kwenye maandamano. Wengine wanaonyeshwa ya kwamba William Samoei Ruto ameng'atuliwa mamlakani. Kwa hivyo manabii wa Mungu sasa hivi wamekuwa wakiota mambo mengi sana kuhusiana na huu utawala wa William Samoei Ruto, na ni mambo ambayo sio mazuri. Mtazamaji, leo ikiwa ni Jumapili, ni siku ambayo William Samoei Ruto anatarajiwa aende akahudhurie ibada sehemu yoyote ile angeweza kuipendelea, lakini kuna makanisa ambayo sasa hivi yanapinga William Samoei Ruto na hayawezi akamkubali William Samoei Ruto aende kuabudu kwenye yale maeneo, kwa sababu hawataki tena William Samoei Ruto akuje kanisani aendelee kudanganya wananchi. Tayari kanisa limeweza kuona vile ambavyo lilitumiwa pale mwaka wa 2022. Ni kanisa ambalo liliweza kuchangia hizi promises za uongo ambazo zilipeanwa na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, na hata kanisa limekuja kusimama na kupinga kabisa yale mambo ambayo yanafanywa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, na wanamwomba William Samoei Ruto aweze kuzitimiza zile ahadi ambazo aliwapea wananchi kabla hajaingia uongozini, zile ahadi aliwaahidi vijana ya kwamba atawatafutia kazi, zile ahadi alipea mama mboga, watu wa bodaboda, atashusha gharama ya maisha, mambo ya corruption atapambana nayo, na ni mambo ambayo sasa hivi tunazidi kuyashuhudia ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na kikubwa zaidi, William Samoei Ruto aliweza kushirikiana na wabunge pamoja na maseneta kumng'atua naibu wake Rigathi Gachagua, naibu wake ambaye walikuwa wanasapotiwa na kanisa pale mwaka wa 2022. Kwa hivyo kanisa limekuja kugundua kwamba huyu William Samoei Ruto ni msaliti. Kando na msaliti ni muongo, amekuwa akipeana promises za uongo ambazo inakuwa ni vigumu kuzitimiza. Na sasa mtazamaji wangu, nimekuambia inakuwa ni vigumu hata William Samoei Ruto kuenda kanisani. Kuna baadhi ya makanisa hawezi akahudhuria kwa sababu ni makanisa ambayo yamekuwa yakisimama na kumkashfu na kukataana na mambo ambayo yanafanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Hebu tazama ujumbe kutoka kwa baadhi ya manabii wa Mungu, mapasta na wachungaji ambao wanapinga uongozi wa William Samoei Ruto na hawawezi hata wakamkubali William Samoei Ruto aende akahudhurie kanisa sehemu fulani. Kabla sijakuwekea mkanda mtazamaji, Na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Name of the Lord. This morning, I went to sleep, but before I went to bed, I went before God. I was in prayer up to 5 a.m. and I was asking God to speak to me concerning now the turn of events, what is going to happen next in this country. And when I went to rest, I saw a vision. I was in the CBD, that is in the city of Nairobi, and I saw a commotion. I saw people were running from every direction. And then after a while, there was tear gas everywhere. And people were shouting and they were chanting. When I asked them, they were demonstrating because of the high cost of life. Hallelujah.
Katika taifa hili limefanya maisha kuwa magumu, na wengi ndio hawa ambao wamekuja kanisani. Kwa kusema kweli, maisha yao yamekuwa maisha ambayo imejawa na kilio. Tukiongea na wewe Rais wa Jamhuri, tunakuuliza ukafahamu ya kwamba nafasi za kazi zimekuwa chache sana. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba mapato ambayo yanapatikana katika kazi ikichukuliwa yote, wale wasio na kazi hawataona fedha ikitembea katika jamhuri. Hivyo basi tunauliza kutokana na afisi yako na wataalamu wako, muangalie njia ambayo inaweza kuleta sehemu ya ushuru iwe ni sehemu ambayo Wanakenya wanaweza kuibeba kwa wakati huu. Na pamoja na hayo, tunajua ya kwamba katika bima ya afya pia kuna kilio ya kwamba hata ingawaje tumeama ama tunaama kutoka NHIF tukielekea SHIF, tunaona ya kwamba malipo hayo bado yako juu zaidi na wengine hawawezi kuyaamudu. Hivyo basi tunauliza serikali yetu waangalie jinsi gani hayo yanaweza pia kuangaliwa kwa dhati na pia yafanywe kwa haraka, ili mtu akitaka kuhama kule kusichukue muda mrefu ambayo inafanya wagonjwa wakiteseka kwenye mahospitali. Hatungetaka kuona vifo vikitokea kwa sababu wananchi wakiwemo washirika wa kanisa langu hawawezi kupewa matibabu. Kwa hivyo shughuli hizo zifanywe kwa haraka ikiwezekana, ili kusiwe na vifo pamoja na dhiki ambazo zinaletwa na changamoto ya kuhama kwenye hayo bima ya kiafya. Pia tunapongeza yule makamu wa rais ambao ameingia hivi karibuni, Profesa Kithure Kindiki, na pia tunaombea aliyeondoka Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu tunaelewa ni wakati mgumu kwake na kwa jamii yake na kwa wafuasi wake na kwa Wakenya wengine. Na kwa hayo tunaomba amani, umoja na utulivu katika taifa letu la Kenya. Mungu alibariki taifa letu.
Mtazamaji, kanisa limekuja kujutia ni kwa nini lilimsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 wakati alikuwa anagombania kile kiti cha urais. Baada ya miaka miwili ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kanisa limekuja kugundua ya kwamba William Samoei Ruto anafanya kinyume na vile ambavyo alikuwa amewapromise wa Kenya, na hata kanisa halina imani tena na William Samoei Ruto, na itakuwa ni vigumu Kanisa tena kumsupport William Samoei Ruto kama vile ambavyo lilimsupport pale mwaka wa 2022. Tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo watu wamekuwa wakitekwa nyara, vile ambavyo vijana wa Gen Z wamekuwa wakiuliwa, watu wanawake wamekuwa wakiuliwa kwa njia ambazo zisizoeleweka. Na ili hali William Samoei Ruto mwenyewe aliwaahidi Wakenya kwamba there shall be no extrajudicial killings, lakini hayo ndio mambo ambayo yanazidi kushuhudiwa kila uchao, na ni jambo ambalo kanisa linamwomba William Samoei Ruto aweze kuangalia. Kanisa linamwomba William Samoei Ruto aweze kupunguza gharama ya maisha. Pia kanisa linamwomba William Samoei Ruto aweze kutimiza zile promise ambazo aliwapea Wakenya pale mwaka wa 2022. Na mtazamaji, kuna mswada ambao uko bungeni na endapo utapita inamaanisha kwamba kuna regulations ambazo zitaletwa kanisani ili kuregulate kanisa. Kila kanisa linastahili likuwe na stakabadhi ambazo zinafaa ndiposa waweze kuruhusiwa kuendelea na kuhubiri. La sivyo makanisa mengi yatafungwa endapo ule mswada utafikishwa na ufikishwe kwa William Samoei Ruto aweze kutia saini. Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.